Aliyekuwa waziri wa kilimo Peter Munya ameondolewa katika sakata ya ubadhirifu wa pesa za umma ya mabwawa ya Arror na Kimwarer baada ya upande wa mashtaka kufeli kumwasilisha mahakamani ili kujibu mashtaka ya sakata hiyo ya jumla ya shilingi bilioni 63. Munya aliyetarajiwa kutoa ushahidi wake dhidi ya aliyekuwa waziri wa fedha Henry Rotich na wengineo alipaswa kukamatwa na kuwasilishwa mahakamani baada ya kufeli kujiwasilisha ili kutoa ushahidi wake. Hili lilisababisha upande wa mashtaka kumuondoa katika kesi hiyo.
State your name kindly.
I, Peter Munya,
Swear by the Almighty God
swear by the Almighty God
that the evidence I shall give before this honorable court
that the evidence I shall give before this honorable court,
touching on matters in question,
touching on matters in question,
shall be the truth,
shall be the truth,
the whole truth,
the whole truth,
and nothing but the truth,
and nothing but the truth.
So help me God.
So help me God.
Thank you.
We are now in the month of August 2023. The prosecution has had enough time to bond their witnesses, to have a briefing with their witnesses. And therefore it is very unfortunate when the prosecution shows up in court and claims that they do not have witnesses, and claims that they need directions from the office of the DPP on the way to move forward with this case, which they voluntarily presented before this court. This case is not just about the DPP. This case is also about the accused persons whose lives are on hold because the matter is now present in court.